Nataka msichana mwenye ako na miaka kuanzia 22 mpaka 30 na akuwe tu kutoka sehemu yoyote, akuwe na mtoto asikuwe naye, mimi niko ready. Na mi pia naelewa majukumu, akiwa na mtoto pia hata ndio mzuri, ndio angalau mi pia hata nijue mwenye niko naye ni mtu mwenye anaweza akazalisha. Mimi siwezi kataa mtu mwenye ako na mtoto, bora wewe ni mwanamke na wewe ni mtu mwenye uko na msimamo. Mimi niko tayari kulea mtoto. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Charles.
Unaitwa Charles. Charles, umetoka wapi?
Kakamega. Lakini currently nafanya kazi Kirinyaga.
Nyumbani ni Kakamega, lakini saa hii unafanya kazi Kirinyaga.
Yeah.
Kirinyaga umeamua ukuje huku Nairobi utafute mrembo.
Yeah.
Ehe, uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga sawa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukamua chapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Charles.
Unaitwa Charles. Charles nani?
Charles Sena.
Unaitwa Charles Sena. Charles, umetoka wapi?
Okay, nyumbani nimetoka Kakamega, but currently nafanya kazi niko Kirinyaga.
Nyumbani ni Kakamega, lakini saa hii unafanya kazi Kirinyaga.
Yeah.
So na hapa Nairobi unakaa wapi?
Askai mahali nimetoka tu penye nakaa direct hadi hapa.
Umetoka Kirinyaga direct mpaka Nairobi?
Yeah.
Wow. Nyumbani ni Kakamega, Kakamega side gani?
Butere.
Wewe ni msee wa Butere. Ehe, bandu wa Butere bana. Nyumbani ni Kakamega, umetoka nini kazi unafanya Kirinyaga, umeamua ukuje huku Nairobi utafute mrembo.
Yeah.
Ehe, uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi Charles, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Okay, nilikuinbox kwa ajili nimekaa single for long na niliona hii show yako nikaona ya kwamba ni show yenye ina connect watu vizuri na watu na ina make familia zipatane vizuri. Sasa ndio maana niliamua nikuje mimi pia nijaribu kama naweza nikapata mtu wa kuanza naye maisha. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yes.
Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for one year.
One year. One year bana, pale Kirinyaga kuna ka Gikuyu tushaona kanapita ukafanya
Yes, though wako lakini they are not serious.
Hawako lakini hawako serious.
Yeah, they are not serious.
Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in our last relationship, nini ilifanyika nini kesho ukipata dem mwingine has repeat the same same mistake.
Okay, in my last relationship, okay, nilikuwa na dem, lakini huyo msichana, okay, tuseme nilikuwa kwa kama nimejaribu kumchukua nikae naye kwenye nyumba, lakini alikuwa ni mke wa mtu, but hakuniambia ukweli wake. So after all pia alikuwa na watoto alikuwa ameficha kwao, but hakuwa nielezea ukweli. Hasa venye alikuja nikakaa naye, hasa nilikuwa nikituma pesa kwao, kumbe alikuwa anasomesha watoto wake kwao, na kumbe hajawahi niambia kitu chochote. Hasa after all bwanake akakuja akachukua watoto kwao. Sasa after all, sasa ndio mamake akaniambia huyu msichana nitaka arudi kwake. Sasa after hapo roho yangu ika ni heartbreak tu hapo. Sasa ndio nikasema kwamba nikipata mwanamke heri useme tu kweli uko na mtoto. So ndio tuone tukisaidiana. Mimi siwezi kataa mtu mwenye ako na mtoto, bora wewe ni mwanamke na wewe ni mtu mwenye uko na msimamo. Mimi niko tayari kulea mtoto. Yeah.
So unasema ulipata mrembo, mrembo alikuwa bibi ya mtu na hakukwambia.
Yeah. Yeah, hakuniambia ukweli.
Na haya hapo kwa watoto alikwambia hana mtoto na ako na watoto?
Though aliniambia kuna mtoto mmoja msichana yenye ambaye alikuja na yeye kwangu penye nilikuwa nakaa, nikakaa na yeye, so after all but alikuwa na watoto wawili kwao vijana, but hakuwahi nielezea kuhusu hao watoto. Sasa ndio maana iliniuma sana kwa ajili mtu ani waste hivyo, nampea pesa kuma anatuma kwao na anielezee hata ukweli. Sasa
Haya, ilikuwa hapa nini? Ilikuwa Kirinyaga ama nyumbani Butere?
Hapana, hapo nayo ilikuwa Kisumu.
Ilikuwa Kisumu. Oh, ulikuwa unakaa Kisumu hiyo time?
Eh, nilikuwa nakaa Kisumu. Eh.
Hey, warembo bwana, warembo bwana, mbona mnafanyia hivyo chalo bwana? Inafaa unaambia mtu ukweli. So hiyo ndio ilifanyika ukaamua hiyo haiwezi.
Yeah, hiyo ndio ilifanyika, nikaamua hiyo haiwezi, nikasema tuache tu nikae for the time being, Mungu akinisaidia nitapata mtu mwenye ako serious. Yeah.
Hey, sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia aseme hivi, unataka demu anakaa aje?
Nataka msichana mwenye ako na miaka kuanzia 22 mpaka 30 na akuwe tu kutoka sehemu yoyote, akuwe na mtoto asikuwe naye, mimi niko ready. Na mi pia naelewa majukumu, akiwa na mtoto pia hata ndio mzuri, ndio angalau mi pia hata nijue mwenye niko naye ni mtu mwenye anaweza akazalisha. Yeah.
Ehe, unataka demu ako na mtoto ndio ukuwe sure anaweza zaa?
Hata asikuwe nayo pia ni sawa tu, bora ni mwanamke mwenye ako na heshima zake. Yeah.
Ehe, Single Mothers leo umefikiwa na kwanga na vijana wengi hapa wanasemanga sitaki mtu ako na mtoto, lakini Chalo amesema ukiwa na mtoto ndio vizuri, at least hapo atakuwa sure, si ndio? Guys, maze kama uko hapo nje, wewe ni mrembo, umebambika na Chalo, unataka ni connect naye, ni box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Chalo ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi naweza tu nikaambia watu kuweni serious kwa hii patanisho ama kwa hii relationship, maanake sio vyema kudanganya mtu. Kama uko sure kweli uko single, unataka mtu kweli kuwa na msimamo. Yeah, hiyo tu.
Guys maze, kama uko hapo nje wewe ni mrembo, umesikia venye Chalo anasema unataka ni connect naye, changamka teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.